Kwa muda mrefu wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Bungoma wamenyanyaswa na wezi wa pikipiki, huku hata baadhi yao wakipoteza maisha. Mshukiwa wa wizi wa pikipiki ameuawa na kuchomwa na wahudumu wa bodaboda katika soko la Mateka, eneo bunge la Bumula. Kijana huyo alipigwa kwa vyuma na mawe kabla ya kuteketezwa. Jamaa huyo anasemekana kuwa mkazi wa eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega.
Na sisi kama bodaboda tukichukua sheria mkononi mwetu, inakuja inapatikana ya kwamba sisi tumefanya makosa. Tunaposhika mwizi tukipeleka police station, anakuja anatoka. Sasa sisi tunaomba serikali yetu kweli ifanye juu na chini ikusaidie kumaliza hawa wahalifu.
Sisi tunaunga mkono wanaboda, mimi nasimama nao kama kijana mwenzao, na wanaboda, mkipata mwizi ua.
Tuue. Umenena.
Mkipata mwizi ua.
Wakati huo huo, wahudumu watatu wa bodaboda wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali tofauti mjini Bungoma baada ya kuvamiwa usiku wa kuamkia leo. Na katika kaunti ya Kiambu, wakazi wa Kihigo walifanikiwa kuwanasa watu sita waliokuwa wakiwatapeli wakazi. Wanawake wanne ni miongoni mwa sita hao waliopatikana na pesa bandia, kadi za benki ambazo wamiliki wake hawajulikani, pamoja na simu 10 tofauti.
Wakakuja kuulizia viatu hapo. Mama mmoja akaweka viatu, akaona hakuna kiatu inamtoshea, akarudi safari tatu. Sasa ndio huyo jamaa alikuwa amekonewa 10K, akanipigia simu. Sasa ndio tukaanza kuwa trace. Gari ilikuwa wameiwacha huko kwa maji hapo juu, mama wawili walikuwa nyuma. Sasa ndio tulipigia polisi simu, wakakuja. Sasa ndio wakaletwa mpaka hapa police station.
Wakazi wamedai kuhangaishwa mara kwa mara na watu wasiojulikana, na waliponasa sita hao waliwasalimisha kwa maafisa wa polisi.
Kuna mama mmoja alikuwa ameshukuliwa na hajui, wakati alisalimiwa na mmoja wao, alipoingizwa kwa hiyo gari hakujisikia tena, alirudi kujisikia wakati tulikuwa tunawashika, na already walikuwa wamemuuliza ni pesa ngapi yako nazo katika akaunti yake.
Watu hao wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Tigoni wakisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu. Diana Rose, QTV.